Hii ni Big Star TV habari. Mimi ni Castus Busolo. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea habari ya kusisimua kutoka huko nchini Nigeria. Tafadhali karibu. Mwanaume aliyewaua wanawake 9 na kesi yake ikaibua ghadhabu amehukumiwa kunyongwa katika mji wa kusini wa Port Harcourt. Waendesha mashtaka wamesema mwanaume huyo mwenye miaka 26, Gracious David West, aliwanyonga wanawake hao katika hoteli mbalimbali nchini Nigeria alikokuwa anakutana nao kati ya mwezi Julai na mwezi Septemba mwaka 2019. Judge Adolphus Enebeli amesema kifo chake kitatekelezwa kwa kunyongwa. Hukumu hiyo ya kifo ni nadra sana kutolewa nchini Nigeria. Hukumu ya kifo mara ya mwisho kutolewa ilikuwa ni mwaka 2016 kwa watu watatu. Mmoja wa waathirika alinusurika na shambulio lake, lakini hakuna miongoni mwa waliotoa ushahidi wakati kesi hiyo inaendelea. Serikali inasema kwamba mwathirika huyo hajulikani alipo licha ya kuombwa asitoroke. Polisi imesema mshtakiwa pia naye alikiri kutekeleza mauaji ya wanawake wengine 6. Mamlaka inasema mauaji hayo yalitokea baada ya mtuhumiwa kufanya ngono nao na baada ya hapo aliwanyonga kwa kutumia shuka yake jeupe. Waathirika walikuwa wakifanya kazi ya kuuza miili yao. Mwanzoni mwa kesi hiyo mtuhumiwa alikiri kuwa na hatia, lakini jaji alitaka kesi hiyo kuendelea kusikilizwa kutokana na uzito wa uhalifu. Wakati wa mfululizo wa mauaji ya wanawake hao mwezi Septemba mwaka jana, raia wenye hasira kali waliandamana barabarani kuitaka mamlaka kuchukua hatua katika kutatua tatizo hilo. Mtuhumiwa alikamatwa Septemba 19 wakati akijaribu kuondoka Port Harcourt, wakati ambapo mamlaka ilikuwa karibu kumkuta na hatia. Picha za video za CCTV zilimpiga picha akiwa anaondoka hotelini na picha hizo zilienea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. David West alizaliwa katika mji wa wavuvi wa jimbo la Buguma, eneo ambalo linafahamika sana kwa kutengeneza mafuta na fukwe zake kuwa za kuvutia. Polisi wanasema David West alikuwa mjumbe wa kikundi cha wanamgambo wa kigaidi kijulikanacho kama Greenlanders. Wale waliomfahamu waliambia BBC kuwa alikuwa mtoto wa pekee katika familia, ingawa mama yake na baba yake walikuwa wanaishi tofauti. Waandishi waliomuona mahakamani wanamuelezea David West kuwa ni mtu ambaye tabia yake haieleweki. Nikinukuu hapa, wanasema alikuwa na hasira sana, alikuwa anamkatisha jaji kila mara na alikuwa anataka kujitetea mwenyewe licha ya kuwa na wakili, alisema mwandishi Alwell N. Alitumia hoteli za bei nafuu ambazo hazina usalama mzuri kama kuwa na kamera za CCTV katikati ya mji wa Port Harcourt, kwa mujibu wa taarifa ya polisi. Waliouawa hawakufahamika sana ni wakina nani, japo majina yao yalitajwa na miongoni mwao ni Maureen Ewuru, Jennifer Nwokocha, Linda Waripa, Dorcas Francis, Blessing Ifiongo, Rosie Samuel, Kerech Brigade Onucha, Pat Enshamo na Antonia Ibe. Mwandishi wa BBC Karina Igonikon huko Port Harcourt amesema marafiki na ndugu wa marehemu hawakuonekana mahakamani isipokuwa siku ya kwanza ya kusikilizwa kwa kesi ya mtuhumiwa huyo. Baba wa mmoja wa wahanga alihudhuria. Ni kama wahanga hawakuwa na wapendwa wao, hakuna anwani wala chochote kuhusiana na hao, alisema mwandishi huyo wa BBC. Kulikuwa na mvutano kuhusu utambulisho wa wanawake hao na jinsi walivyomfuata muuaji mpaka hotelini. Wachunguzi wanasema alikuwa anawadanganya waathirika kwa kudai kuwa ni afisa wa jeshi na kuahidi kuwalipa kiwango kikubwa cha fedha. Mwathirika mmoja, Jennifer Nwokocha, alidaiwa kuwa alifika Port Harcourt kutoka Lagos kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Polisi wanasema alikuwa anawatishia wanawake kwa kisu na kuwazuia wasipige kelele. Kabla ya kuwaua aliwaibia fedha, kadi ya kutolea fedha benki na vitu vingine vya thamani. Tulikuta waathirika wakiwa hawana nguo, shingo zao zikiwa zimezungushiwa nguo na pia walizungushiwa vitambaa mkononi na miguuni. Ingawa hakuna ushahidi haswa unaoainisha kuwa mauaji hayo yalikuwa ya kishirikina, lakini yanahusishwa kuwa ya aina hiyo, Bwana Ekei aliambia BBC.
Benita Etim mwenye umri wa miaka 23 anafanya kazi ya kuuza mwili. Alinusurika kuuawa na muuaji huyo. Hakutoa ushahidi mahakamani ingawa aliambiwa na mamlaka asitoke nje ya mji. Katika mahojiano na BBC mwezi Septemba mwaka jana, alisimulia jinsi alivyokutana na mwanaume huyo Agasti 18 na alimfungia katika chumba cha hotelini. Alieleza jinsi alivyobakwa na kutishiwa kisu na kufungwa kwenye kiti. Alikata kipande cha shuka na kufunga mikono yangu na miguu katika kiti na kutumia kitambaa kingine kufunga mdomo wangu. Nilipiga kelele lakini hakuna aliyenisikia kwa sababu alikuwa ameweka sauti kubwa ya TV na jenereta ilikuwa ikiunguruma karibu na chumba hicho, alisema. Nilimuomba asiniue, aliondoka kwenye chumba hicho akiwa na simu yangu na hakurejea tena. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Mimi ni Castus Busolo kutoka Big Star TV. Cha msingi achia maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.